Ukwaju ni zao linaloheshimika sana duniani. Hii ni kutokana na maajabu ya zao hili. Matunda yake ni maarufu sana kutokana na faida lukuki zitokanazo na ulaji wa tunda hili. Lakini pia mti wake hutoa mbao zinazotumika katika uchongaji wa samani mbalimbali. Kwa kuanza, hebu tulifahamu tunda la ukwaju. Tunda la ukwaju lina umbo jembamba, rangi ya kijani likiwa bichi au ya kahawia brown linapoiva, na lina nyama chachu inayolika kama kiungo katika vyakula na vinywaji. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika juu ya faida zitokanazo na ulaji wa tunda la ukwaju, zinaonyesha kuwa ukwaju huchangia kwa kiasi kikubwa kuboresha afya ya mwili kwa kupunguza uzito wa mwili na ni chanzo kizuri cha viua sumu mwilini ambavyo huzuia saratani, husaidia mmeng'enyo wa chakula mwilini, husaidia kupunguza lehemu mbaya mwilini, lakini pia husaidia kuulinda mwili dhidi ya mafua. Tunda hili la ukwaju pia lina faida kwa wasichana na wanawake wanaopenda urembo, kwani husaidia kuboresha afya ya ngozi na kuifanya kuwa nyororo. Husaidia kutibu ngozi ya kichwa na hivyo kuwafanya wanawake na wasichana kuwa na nywele nzuri na ndefu zisizo katika katika.
Tuliamua kuja na wazo hili la kuanzisha ice lolly hii ya ukwaju kwa sababu tunajua faida zinazopatikana katika tunda hili la ukwaju. Ukwaju unasaidia mmeng'enyo wa chakula kufanyika kwa haraka. Ukwaju pia unapunguza vimelea vya kansa mwilini. Una faida nyingi sana. Lakini pia kingine, tulikuwa tunataka kufungua fursa kwa wakulima na wafanyabiashara wa ukwaju kwa pamoja.
Awali matumizi ya matunda haya ya ukwaju yalikuwa yakitumika katika viwango vidogo vya utumiaji, low scale usage, kama vile kutengeneza juisi majumbani, katika migahawa, mahotelini na matumizi mengine madogo madogo. Hali hii ilisababisha wakulima wengi wa zao la ukwaju kutotilia maanani juu ya kilimo cha zao hili, kwani faida yake haikuonekana wazi. Mikoa iliyokuwa ikizalisha ukwaju ni pamoja na Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Rukwa, Mwanza pamoja na mkoa wa Pwani. Mwaka 2019 Agosti, kampuni ya Said Salim Bakhresa iliamua kukipa thamani kilimo cha ukwaju nchini. Ilianza kutengeneza bidhaa zitokanazo na tunda la ukwaju. Bidhaa hizo ni pamoja na juisi ya ukwaju pamoja na ice lolly za ukwaju. Mpaka mwishoni mwa mwaka 2019, jumla ya tani 2000 zilinunuliwa kutoka kwa wakulima wa mikoa ya Shinyanga, Tabora pamoja na Mwanza.
Ice lolly hii ni tumetumia ukwaju asilia kabisa unaopatikana hapa hapa nchini Tanzania. Tunakusanya ukwaju kutoka pande zote hapa nchini, mainly kabisa kutokea upande wa kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, Shinyanga, Tabora, kote huko tunatoa ukwaju, unakusanywa kwa pamoja, unakuja hapa tunaanza kufanya process kwa ajili ya kuzalisha. Lakini pia kwa nini tumetumia ukwaju isiwe tunda lingine? Kwa sababu tunajua faida ambazo zinapatikana katika tunda hili la ukwaju. Ukwaju umekuwa ni tiba katika mwili wa binadamu. Ukwaju unasaidia kufanya mmeng'enyo wa chakula unakuwa unafanyika kirahisi, lakini pia ukwaju ukitumia tunda la ukwaju mara kwa mara unaua vimelea vya kansa mwilini. Ukiacha pia ukwaju kuwa kiburudisho, lakini pia ukwaju ni chanzo cha vitamini B pamoja na vitamini C mwilini.
Kwenye bidhaa hii tukaona kwamba kunaweza kutengeneza ajira kubwa sana kwa kundi ambalo kwa namna nyingine ni vigumu sana kwa wao kupata ajira. Wana changamoto za elimu ndogo, mtaji mdogo na nini. Kwa hiyo tukaangalia hii bidhaa tukiitumia vizuri, kuna namna ya kuweza kutengeneza ajira kubwa sana. Lakini pia na sisi kama kampuni tutanufaika, na hivyo tutaweza kutengeneza mazingira ya wote kushinda. Kama kampuni tunashinda na kama jamii inaweza kushinda. Kwa hiyo tuliuangalia ukwaju kwa namna hiyo. Tukaona kwamba ndio una upenzi sana na wako watu wanauza ukwaju barabarani. Lakini soko, kwa sababu sisi huwa tunafanya pia tafiti za soko kabla tujaingiza kitu sokoni. Katika tafiti zetu ilionyesha kwamba watu wana ile wasiwasi ya utengenezaji, usafi, usalama wa ile bidhaa ambayo inauzwa kawaida mtaani. Tukaona sisi tuna uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kina viwango vya hali ya juu, kina usafi mzuri, kina usalama uliokamilika ambao umepitiwa na vyombo vyenye mamlaka kama kina OSHA na watu kama hao, kama kina TBS, mamlaka za vyakula na nini. Kwa hiyo tuliangalia hivyo tukasema tunaweza kutengeneza bidhaa ambayo itakuwa bado ni kwa gharama nafuu, kwa bei nafuu.
Hawa ambao wanafanya hii biashara tukawawezesha waweze kuifanya vizuri zaidi, lakini tukaongeza na wengine. Lakini pia yule ambaye anaweza kuwa mlaji ataiamini zaidi, na hivyo inaweza kuongeza soko. Ndio maana tukafikiria ukwaju.
Wauzaji wa ukwaju huuza bidhaa hii moja kwa moja katika kiwanda cha Bakhresa Food Product kilichopo Mwandege. Ukwaju unapofikishwa hapa hutumika kutengeneza bidhaa mbili ambazo ni juisi ya ukwaju na ice lolly ya ukwaju. Katika makala hii nitakupitisha hatua kwa hatua za uzalishaji wa ice lolly za ukwaju. Ukwaju unapofikishwa kiwandani hapa huhakikiwa ubora wake. Uhakiki huu hufanywa kwa kuangalia usafi wa ukwaju ili kujua kama kuna chochote kimemwagika juu ya ukwaju kama mafuta, vumbi na kadhalika. Pia huangalia iwapo rangi ya ukwaju ni sahihi, kwani ukwaju unaotumiwa kuzalisha juisi hutakiwa kuwa na rangi ya hudhurungi isiyokolea, yani golden brown. Pia wahakiki wa ubora huangalia kama ukwaju una ukungu na wadudu, na kama una ukungu na wadudu, basi ukwaju huo haufai kuzalisha juisi wala ice lolly. Baada ya hatua hii, ukwaju hupelekwa katika hatua ya uchambuaji, na baada ya kuchambuliwa huwekwa katika tray tayari kwa kupelekwa katika hatua inayofuata ya kuhakiki ubora, hatua ya pili, ambapo ukwaju huchambuliwa kwa kutolewa nyuzi nyuzi na kuachanisha ili usishikamane, na pia kutenganisha ukwaju unaofaa na ule usiofaa ambao ulisahaulika katika hatua ya uhakiki. Baada ya hapo, ukwaju husafirishwa katika tenki maalum la kuchanganyia, yani mixing tank. Hii ni hatua ya kwanza ya usindikaji. Katika hatua hii, ukwaju huchemshwa kwa nyuzi joto 50 ili kuanza maandalizi ya awali ya utengenezaji wa juisi ya ukwaju pamoja na ice lolly ya ukwaju.
Hapa tunapoona sasa hivi ni tenki zetu mbili ambazo tunaziita kitaalamu mixing tanks. Katika mixing tank hizi ukwaju unaingia, unakuwa unachemshwa na maji ya moto ya nyuzi joto 50 ili kuanza maandalizi ya awali kabisa ya pulp. Baada ya hapo itaingia kwenye mashine yetu moja ambayo inaitwa distona. Hiyo mashine ya distona kazi yake kubwa ni kutoa mbegu za ukwaju pamoja na mizizi mizizi ya ukwaju ili tupate rojo rojo la ukwaju ambao ndio tunaita kitaalamu ukwaju pulp.
Katika hatua hii, ukwaju huchanganywa na maji tu bila kuongeza ladha yoyote. Baada ya hapo, ukwaju hupelekwa katika hupa ambapo huwekwa ukwaju katika hali ya utayari ili kufanyiwa preheating. Hapa ukwaju huchemshwa kwa nyuzi joto 70 ili kuua vijidudu ambao huweza kuleta madhara kwa mtumiaji. Baada ya kutoka hapa, ukwaju husafirishwa hadi kwenye tenki maalum la kuhifadhia ambapo ukwaju huu huachwa kwa muda.
Hii ndio preheater yetu. Kwa hiyo ukwaju wetu ukishapita kwenye preheater unasogezwa kwenye storage tank ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Kwa hiyo storage tank hii ndio inatumika kwa ajili ya kuweka ukwaju wetu upate kutulia kwa muda kadhaa. Ukitoka hapa, pulp yetu inaenda kwenye decanter. Decanter ni mashine moja ambayo inatumika kuchuja black particles na foreign matter mbalimbali. Decanter ambayo tunaizungumzia ndio hii hapa. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuchuja kama kuna black particle aina yoyote pamoja na foreign matter ambazo zimeweza pengine ziliweza kupenya na kuingia kwenye pulp.
Baada ya hatua hii, ukwaju husafirishwa hadi katika mashine maalum ambapo huchemshwa kwa nyuzi joto 88 hadi 92 ili kuua vijidudu vyote vitakavyokuwa vimesalia katika ukwaju.
Procedure inayofuata baada ya kuichemsha pulp yetu ni kuja kwenye tank hili ambalo kitaalamu linaitwa aseptic tank. Aseptic tank kazi yake ni kuto kuruhusu vijidudu vyovyote vile kuingia kuathiri product yetu. Kitu kinachofanyika hapo sasa hivi ni aseptic filling ya pulp yetu ambayo ndo awamu ya mwisho kabisa ya kujaza pulp yetu katika mifuko ya aseptic. Katika awamu hii ya mwisho, ningependa kwanza nikuhakikishieni kwamba bidhaa yetu huwa hatuiruhusu kwenda kwenu nyinyi watumiaji kabla ubora haujahakikiwa. Kwa hiyo sisi kama timu ya ubora pamoja na wenzangu tunakuwa tunatengeneza sample bag ndogo ambayo ni hii hapa. Sample bag hii ndogo tunakuwa tunakuja kukinga pulp yetu, alafu tunaenda maabara kwa ajili ya kuhakiki viwango. Viwango ambavyo tunahakiki pale maabara ni kama kucheki bakteria, vijidudududu, pamoja na utamu wa pulp yetu, pamoja na ukakasi wa pulp yetu. Ikiwa vitu hivyo nilivyovizungumzia vimekidhi ubora, Ndo ripoti kutoka kwangu meneja ubora inakuja kwa watu wa production kuruhusu bidhaa sasa iende kwenu nyinyi watumiaji. Hapa sasa ndo zoezi letu limekwisha, pulp yetu ipo tayari na inatarajia kusogezwa katika incubation hall yetu ambapo itakaa kwa muda masaa 48 huku timu ya ubora ikiendelea kuuchunguza mzigo kabla hujaruhusiwa kwenda kwa watumiaji, kuhakikisha tu kwamba hakuna kitu chochote kama vile kukua kwa vijidudu au quality kuharibika. Kwa hiyo tutaiweka baada ya masaa 48 tukiikagua, baada ya masaa 48 ndio tutaruhusu bidhaa yetu sasa iende kwa watumiaji. Hapa ni incubation hall ambapo drum zetu za ukwaju tunazihifadhi kwa masaa 48 huku timu ya ubora ikiwa inakuja mara kwa mara kukagua mzigo wetu na kuona kwamba hauna hitilafu yoyote. Baada ya hapo, nataka kuwajuza tu kwamba bidhaa hii itapokwenda kuwekwa katika cold room yetu inakuwa access controlled, kwa maana hakuna mtu wa aina yoyote ambaye atakuwa na uhuru wa kuichukua na kuifungua isipokuwa timu ya ubora. Kwa hiyo muhakikishiwe kwamba ufunguaji wa hii pulp au hizi pulp drums huwa zinafunguliwa tu na mtu wa ubora.
Baada ya kutolewa Mwandege, bidhaa hii hufikishwa kiwandani tayari kwa kuzalisha ukwaju ice lolly, na hapa hupokelewa na timu maalum ya kuangalia ubora wa bidhaa hiyo kabla ya kuanza kutengeneza barafu hizo.
Hii hapa ndo micro lab ambayo tunafanya testi za kuangalia microbes ambao ni vijidudu ambao wanaweza kuleta madhara kwa mlaji. Kwa hiyo huwa tunafanya sampling ya pulp inapokuja, tunakuwa nayo hapa, alafu hizi hapa ni finished product. Method ambayo tunaitumia hapa inaitwa pouring method, ambayo tunatumia petri dishes na agar. Agar ndio chakula cha bakteria. Kwa hiyo tunaangalia kama bakteria wata grow, unaweza ukawahesabu. Watakapozidi limit, ina maana hiyo product tutaizuia mpaka tutakapopata product nyingine ambayo itatoa results ambayo za kisawasawa.
Tunapima uzito wa product yetu kila baada ya nusu saa. Lengo kubwa ya kupima uzito ni kuhakikisha kwamba hatumpunji mlaji na wala kampuni haipati hasara. Hapa tunapima. Pale tunapoona uzito uko chini, moja kwa moja tunawaambia operators waweze kubadilisha, na pale unapokuwa juu tunawaambia operators ili waweze kuweka katika viwango vya kampuni tulivyojiwekea, lakini pia kuendana na viwango vya kitaifa TBS. Kila baada ya nusu saa tunapima ili kuangalia kama, kwa sababu mashine kuna muda huwa zinasumbua. Kwa hiyo unaweza ukawa umepima baada ya muda fulani kama mashine imecheza ukakuta uzito umeshuka au umeongezeka zaidi. Kwa hiyo nusu saa ni interval ambayo tumejipangia kwa kampuni kwamba ili tusiweze kukuta tumepoteza ubora wa product yetu.
Baada ya kuangalia ubora wa bidhaa, hupelekwa kiwandani kwa ajili ya kuanza mchakato mzima wa kutengeneza ukwaju. Mchakato huu huanza kwa kuchemsha maji, kuchanganya na sukari pamoja na uji, yaani kimiminika kizito cha ukwaju. Huachwa ichemke mpaka digrii 85 ili kuua bakteria pamoja na vijidudu vyote vinavyoweza kuwepo katika mchanganyiko huo. Hatua inayofuata ni kupoza mchanganyiko huo kutoka digrii 85 mpaka digrii 5. Baada ya hapo, juisi hupelekwa kwenye tenki maalum ili kusafirishwa mpaka kwenye mashine za uzalishaji wa ice lolly. Kutoka hapa, juisi hiyo huwekwa kwenye doza kwa ujazo wa mililita 70. Mchakato huu huchukua dakika 7 hadi 9 ili kuganda na kuwa katika umbo la ice lolly na kisha kuwekwa vijiti vinavyomrahisishia mlaji kula ice lolly hiyo kwa urahisi.
Product ile ikishamaliza kuwekwa kijiti na ikishakomaa inafungwa vizuri tu na ule mfuko wake, halafu inaenda inawekwa kwenye zile box. Kwenye box moja zinakuwa kuna watu wanahesabu pieces 30 kwa kila box. Kutoka hapo sasa ndio inaenda hatua nyingine ya mwisho ya kwenda zile tunapohifadhi kule cold room. Huko tunahifadhi kwa kuhakikisha kwamba ile product yetu, kwa sababu asili yake inatakiwa iwe imekomaa, haiwezi kuyayuka.
Kwa kawaida, wafanyabiashara wapya wakifika hapa katika kituo kikuu cha kuuzia barafu kilichopo Kariakoo hupewa vifaa maalum vya kuwawezesha kutambulika kama wauzaji wa bidhaa ya ice lolly.
Asubuhi sisi tukija tunakuwa wanajiweka sawa kwenye utaratibu wao, wanapewa uniform zao na vitambulisho vyao kwa utaratibu na kwa namba zao waliopewa mwanzo.
Then tunakuwa tunachukua oda zao.
Biashara hii ya kuuza ice lolly za ukwaju imewasaidia jamii kubwa, hususan vijana pamoja na akina mama.
Naweza kusema kabisa kiuwazi kuna maelfu ya ajira yametengenezwa kutokana na hii bidhaa moja ya ukwaju. Lakini tunaona mafanikio kwa maana ya kwamba kiukweli sisi stock zetu hazikai. Zinatembea sana, zinasogea sana, zinatoka, zinakwenda sokoni na upokeaji umekuwa mkubwa sana, na ni lazima kwa kweli pia turudishe shukrani kwa Watanzania. Wameipokea hii bidhaa vizuri. Sisi tulitarajia ndio tunatengeneza bidhaa nzuri, upokeaji utakuwa mzuri, lakini upokeaji umekuwa mzuri kuliko hata tulivyotegemea. Kwa hiyo mafanikio kwa kweli ni makubwa, na ukiangalia idadi ya ajira zilizojitokeza na ukiangalia hata vijana, akina mama wengine walikuwa hawana ajira kabisa, wana maisha changamoto sana, kuishi kwa kuombaomba. Sasa hivi wanajikimu vizuri, wanaangalia familia zao, wanaangalia watoto wao kupitia bidhaa ya ukwaju. Na hilo hasa ndo lilikuwa lengo letu, kwamba tutengeneze namna ambayo sisi kama kampuni tutapeleka ajenda yetu mbele, lakini pia katika kupeleka ajenda yetu mbele ya kufanya biashara tuwawezeshe Watanzania hasa wenye changamoto kuweza kujikwamua.
Hidaya Hamisi ni mmoja wa akina mama mwenye watoto wanne ambaye amefanikiwa kupitia bidhaa hii na mauzo yake kwa siku hutegemeana na hali ya hewa.
Nashukuru Mungu baada ya kupata kazi kwa Bakhresa na mambo mengi sana namsaidia mume wangu. Mimi natoa hela ya chakula shuleni ya watoto, yeye analipa ada mwisho wa mwezi. Na pia akikosa chakula namsaidia. Na nashukuru Mungu toka nimefanya kazi kwa Bakhresa nilikuwa deiwaka baada ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi ulipoisha nilipopewa deli langu nimenunua kiwanja. Namshukuru sana Bakhresa, Mungu amzidishie na kila kitu, na pia atuboreshee vitendea kazi, na wale ambao hawana madeli awape madeli ili wapate riziki pia. Maana wapo wengi ambao wanapigika wanatusubiri sisi mpaka tuuze ndio wao wapate. Sasa wakati mwingine biashara ikiwa mbaya, ina maana wao wanaondoka patupu, hawapati kitu chochote. Kwa hiyo na wao hawasaidie ili wapate vitendea kazi.
Mbali na Hidaya, biashara hii imewanufaisha jamii nyingi, kwani wengi wameacha shughuli zao na kuingia katika biashara hii.
Nimefanya mambo mengi sana. Yani kwa sasa hivi mpaka nimefika, yani sasa hivi mwanzo nilikuwa nategemea tu mtu anipe hela au mume, nilikuwa nimekaa tu, lakini baada ya kutokea biashara hii sasa hivi nashukuru Mungu, mtoto anasomesha, anaenda shule, anapata kula kaka zote tatu, alhamdulillah.
Bwana, kabla hapo dadangu, tukopo sisi biashara zetu kila kitabu tuko barabarani, tuko tunauza maji kwa kweli. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu, fursa ilivyokuja tukawa tumechangamkia fursa mpaka sasa hivi kidogo tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Nafahamu mgolo toka mtume ameuombea, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, nimeingia kwenye ukwaju kwa sababu ni kazi ambayo nilisikia na nikaamua kuifanya kwa sababu inanipatia fedha nyingi.
Pamoja na kupambana na maisha ya kila siku, wamekuwa wakipitia changamoto nyingi wakiwa kazini.
Changamoto kubwa sana ninakutana nayo na hakuna kitu ambacho kinanikera. Mtu anakuita, anakuja kununua ukwaju, alafu kwenye hela ile anakuwekea na kikaratasi cha namba za simu. Yani inanikera sana hii.
Kabla ya hapo mimi nilikuwa nauza sabuni za Kigoma na mashuka ya Kigoma, natembea mtaani nakopesha. Changamoto nyingi sana, wengine wanatoroka na pesa, wanahama, wanaondoka. Lakini kwa sasa ukwaju ni nipe nikupe, naondoka na pesa yangu mwenyewe.
Si wauzaji peke yao hukutana na changamoto, hata wazalishaji pia hukumbana na changamoto mbalimbali.
Pamoja na mafanikio haya makubwa, kumekuwa na changamoto ya kwamba tunajikuta saa nyingine bidhaa ukwaju wenyewe ule, kwa sababu bidhaa hii tunaizalisha na ukwaju halisi wa Kitanzania, tunapata ukwaju mwingi kuliko tunaoweza kuchukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawashukuru Watanzania hasa hasa wakulima, tunaangalia namna pia za kufanya ili tuweze kuongeza ule uwezo wa kiwanda chetu, au rather niseme viwanda vyetu, kwa sababu tuna line tofauti tofauti za uzalishaji, ili tuweze kuchukua ukwaju zaidi, kutengeneza ajira zaidi na kusupport mzunguko mzima. Kwa sababu ukiangalia bidhaa moja ya ukwaju inambeba mkulima, inambeba mzalishaji na wafanyakazi kiwandani, inambeba yule anayetembeza, anayeuza, inambeba wakala anayeweka kwenye depot. Yani mzunguko wake ni mkubwa sana. Inambeba msafirishaji anayesambaza. Japokuwa pia na hapa kwenye usafirishaji kidogo ni changamoto kwa sababu Tanzania ni kubwa. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu kila siku imeendelea kuboresha Miundombinu ya usafirishaji. Kwa hiyo tunaweza sasa hivi kufika sehemu nyingi sana kiurahisi. Tukiangalia na sisi uwezo wetu pia wa usafirishaji na ule mtandao wa usambazaji ambao tumekuwa nao kwa bidhaa zetu nyingine umetusaidia tulipoleta ukwaju ikawa rahisi.
Biashara hii imebadili mtazamo wa Hidaya pamoja na wanawake wengine ambao sasa wanaamini ni kazi inayofaa kila mmoja bila kujali jinsia.
Wakina mama ambao wamekaa, pole kwao nawapa. Nachowaomba wafanye kazi. Sio kazi tu mpaka kwamba uje ukauze ukwaju kwa Bakhresa. Zipo kazi nyingi ambazo unaweza kufanya kama mwanamke na ukaingiza chochote kitu. Usimtegemee baba tu, ni mwanadamu, ana moyo, naye ana mwili, anachoka, na pia malaria inaweza ikamkuta kaumwa akakaa ndani, wewe ukaanza kwenda kukopa kwa mangi dukani. Fanya kazi ili ujitegemee na ujisaidie na familia yako na umsaidie mumeo mahitaji.
Kwa kina mama wenzangu mliokaa majumbani, naomba mfanye biashara, msikae tu nyumbani, mjitahidi kufanya biashara, sio kusugua mguu ndo mkafanya biashara. Hapana, naomba mfanye biashara.
Yaani naambia sana akina mama, mwanzo walikuwa wanasema oh, mnaenda huko kazi kuzurura zurura sijui ni na nini. Sio hivyo, sio tunazurura, faida ipo. Waamke kama kina mama, tuamke tufanye kazi.
Si wauzaji tu, hata watumiaji wa ukwaju Ice Lolly wana haya ya kusema.
Ukwaju ni bidhaa bora na ndio maana inapendwa na watu wengi. Ni bidhaa ya muda mfupi lakini imependwa na watu wengi zaidi. Umeona? Tofauti na nyuma. Na hata kwenye mauzo yake imekuwa tofauti.
Kusema kweli, ukwaju wa sasa hivi ndio umechukua soko, na ukwaju wa sasa hivi hususani kwa mtu yoyote, sio mtu mzima, sio mtoto, wala sio mgonjwa, sio nani. Yaani kila mtu anapenda test ya ukwaju kwa sababu ukwaju jinsi ulivyo mara nyingi sana ni kitu asilia, hususan ni miti ile ambayo ni ya kiasili.
Serikali imeona ipo haja ya kuhakikisha wawekezaji wa ndani wanapewa kipaumbele kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji.
Watanzania waliothubutu kuwekeza katika sekta mbalimbali za kibiashara humo nchini, na kwa dhati kabisa mimi kwangu namuita ni daktari Mheshimiwa mzee wetu Mzee Bakhresa. Ameanza siku nyingi, ametokea mbali. Kwa kweli amejitahidi, amejitahidi, na ningekuwa mimi ndo naitoaga zile shahada zile za uzamivu, yule mzee mimi ningempa, kwa sababu amefanya kwa vitendo, ametupitisha katika biashara na mifumo mbalimbali, lakini ameweza kuishi katika biashara hizo katika milima na mabonde. Yaani hata inapotokea changamoto unakuta yupo, na sio mara nyingi sana ukamkuta eti yuko analalamika, anachukua hatua na anafanya biashara za aina mbalimbali, hata zile ambazo hatuzifikirii, lakini yeye jinsi ambavyo anazitengenezea mfumo wake zinakuwa ni biashara ambazo zinawezesha watu kupata ajira, kupata kipato na kuwaondoa kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hilo mimi lazima niliseme kwa dhati kama mjasiriamali niliyesoma na nikafahamu changamoto zinazomkabili mjasiriamali, mimi nasema mzee huyu ni mfano wa kuigwa na ni mzee ambaye anastahili kuheshimiwa kama ambavyo wengine ambao sitawataja wote kwa sasa hivi ambavyo wamefanya shughuli kama hizi. Wapo walikuwepo kina mzee Mengi na wengine wengine. Kwa hiyo mimi nasema shukrani.
Mikakati mbalimbali imeandaliwa ikiwemo kuongeza bidhaa mbalimbali kupitia tunda hilo, ambapo mpaka sasa bidhaa ya juisi ya ukwaju pamoja na ice lolly zimeendelea kusambaa na kufanya soko la ukwaju lizidi kukua na kuongeza ajira pamoja na kuwa bidhaa pendwa kabisa hapa nchini.